Yanaharibu afya za Wakristo. Haleluya.
Amen.
Vifungo vile, yale majini yana baadhi ya magonjwa yanayotumwa kwako kukufunga katika ile nyota ya uzima. Bwana Yesu. Kwa mfano, watu wengi wanaougua kisukari sio kisukari cha kawaida.
Amen.
Sio kisukari cha kawaida. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako sio kisukari cha kawaida.
Sio kisukari cha kawaida.
Sio kisukari cha kawaida. Kuna jini inaitwa Jamilatu Asukari. Hili jini Jamilatu Asukari kazi yake ni kusababisha magonjwa ya kisukari kwa watu. Kwa hiyo linapotumwa kwako linaenda kufunga ile nguvu ya uzima kwenye mwili wako ambayo ni nyota, alafu inaleta sukari katika mwili wako. Amen.
Amen.
Kama una sukari ya kipepo, tutakapoomba leo hilo jamaa likiondoka, utashangaa umekwisha kupona. Jamilatu asukari ndio linalosababisha magonjwa ya kisukari. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna jini linalosababisha magonjwa ya upungufu damu. Upungufu damu, unasema oh, sijui anemia, sijui nini. Yapo mapepo kazi yao ni kusababisha upungufu wa damu. Naitwa Afrit Minalgin. Afrit Minalgin hili kazi yake ni kusababisha upungufu wa damu kwenye mwili. Likitumwa kwako linakaa kwenye kipengele hicho, linanyonya damu, kila ukienda kupimwa huna damu. Afrit Minalgin. Kwa hiyo ndio maana hatupasi kuwa wazembe, tunapaswa kuwa wakakamavu katika imani ili kuweza kuzishinda ila za adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mapepo yanayosababisha kupooza. Hii siku hizi imekuwa kama kamchezo. Kila mtu sijui nini inaitwa nini? Inaitwa nini? Stroke. Na watu wanaamini kabisa ni stroke. Watu wanakubali wameteseka namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni muhimu sana kujua sisi tutapata kupona tutakapokuwa tuna imani thabiti katika Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa na imani thabiti katika Mungu wetu tutakuwa washindi katika mambo mengi muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa maana shetani hafurahii kutuona tukiwa na uhuru kweli kweli. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amen.
Amen.
Sasa hili pepo linalosababisha kupooza linaitwa Azil al-Akilu. Azil al-Akilu linasababisha kupooza, linasababisha stroke. Ndio maana leo watu wengi wanapooza, wanayo mapoozo mengi. Sasa mtu mara akapata stroke. Sikiliza, ni mapepo. Stroke nyingi ni za kipepo. Mwambie mwenzako stroke nyingi ni za kipepo.
Stroke nyingi za kipepo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo vifungo hivi vya mapepo yanapotumwa vinakwenda kufunga nyota yako. Yako mapepo ambayo yanatumwa kwa ajili ya kukufunga usifanikiwe katika eneo lolote. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mapepo yanayosababisha magonjwa ya ngozi. Siku hizi pia magonjwa ya ngozi yamekuwa mengi. Unaambiwa sijui nini fangasi, umetibiwa kwa dawa zote, kumbe limetumwa pepo katika eneo la nyota yako la afya, ukapigwa ngozi. Inawezekana wamekuonea wivu mzuri sana, sasa wanaharibu ngozi yako. Linaitwa baldi. Hili baldi ni kazi yake ni kusababisha magonjwa ya ngozi. Ndio maana kuna magonjwa mengine unakwenda hospitali hayaponi, lakini ukiombewa kesho yameondoka. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna yule anayesababisha hilo tatizo. Sasa kuna kitu ambacho mnakijua. Kuna hili pepo kubwa la mauaji. Pepo kubwa la mauaji linaitwa Badri. Ndio maana mmewahi kusikia watu wanasema Al-Badri. Al-Badri maana yake ni kile kisomo. Wanapokuwa wanasoma wanaitwa wale masahaba wa mtume wale waliopigana kwenye ile vita ya Badri.
Yaani ni vita iliyopiganwa wakati wa baridi kule Mashariki ya Kati. Kwa hiyo maswahaba wanaitwa, wanakaa pale katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ile Badri inaposomwa linaitwa ili pepo. Wanakwambia leta chumvi sijui ya mawe, sijui hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu linatumwa, hilo kazi yake ni kuua. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia watu wanakuambia nitakusomea al-Badri, sikiliza. Maana yake wanasoma dua ya kufa. Nilipokuwa Tanga miaka ya nyuma ile, kulikuwa kuna mzee mmoja tunamuogopa sana, alikuwa anaitwa Sharifu Kikapu. Watoto tulikuwa tunaambiwa tusimtanie huyo. Yule mzee alikuwa anavaa tu, anavaa msuli kwa sababu alikuwa anabusha na alikuwa anatende. Lakini ukimcheka na akigundua umemcheka utaanguka, damu puani zitatoka. Sasa huyu mzee alikuwa ni hatari kwa kusoma visomo. Kuna watu walikwenda kuiba nazi kwenye shamba la mtu. Yule mwenye shamba kule Tanga akaenda kushtaki. Yule mzee akamwambia, katangaze mwana, waambie jamani walioiba nazi waje wajitambulishe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakakataa. Kwa hiyo yule baba akasema mimi nasoma kisomo, akapiga hiyo albadri yake. Punda aliyebeba lile sogi la nazi, kwanza lile sogi la ngozi lilipukutika likawa unga. Kile chuma walichotumia kufua nazi kilikatika katika. Amen. Wale watu wakaambiwa chagua, wengine waliochagua kufa walikufa. Mmoja akasema yeye anachagua ulemavu. Kikatokea kipele hapa. Akakikuna kile kipele, hii pua ikang'ofuka yote fu. Sasa sisi tunakuwa ile miaka ya nyuma pale, alikuwa anaitwa Mzee Alfani Kigozi. Hii pua haipo, meno ndio yanaonekana tu. Amekaa hivyo miaka mingi mpaka amezeeka akiwa katika hali hiyo. Kazi ya Badri hiyo. Mungu atusaidie sana. Ni mapepo ya kuua. Ni mapepo. Huyu Badri huwa anashirikiana na pepo moja inaitwa Bedui. Ukienda Tanga ndio utajua magari mengi yameandikwa majina ya mapepo. Yale magari mengi yanayotoka Tanga, soma soma kama unapendaga kusoma, yameandikwa majina ya mapepo. Ndiyo yaliyopewa dhamana kulinda. Ni watumishi wa wenzetu upande wa pili. Haleluya.
Amen.
Kuna pepo linaitwa Subisubi. Hili pepo Subisubi kazi yake ni kuua mauaji ya halaiki. Kama vile ulivyosikia Mirerani watu wakafa zaidi ya 1000. Kazi ya hiyo nani? Subisubi. Alafu kuna Subiani. Subiani kazi yake ni yeye kukaa kwenye kona kali za kwenye madaraja na kusababisha ajali za, ndio ajali nyingi unazozisikia ni kwa ajili hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Pale eneo la Maua, pale magorofa mengi pale Maua, watu walikuwa wanakufa na kugongwa mahali pazuri kabisa pamenyoka. Lakini lilikuwepo hilo pepo limewekwa pale. Mungu akatutuma kwenda kuomba kwenye lile eneo pale, kuja hivi mpaka polisi, wakati hii njia ya huku ilikuwa bado. Na pale kukatisha polisi watu walikuwa wanagongwa mara paka mara mbwa, alikuwa amekaa Subiani. Kwa hiyo yanaweza yakakufunga kifungo. Na watu wengi wamecholewa michoro na mapepo. Sikiliza, mpaka ajali ikupate sio bure. Watu wengi wanakaa kwanza wanachora mchoro. Wakishachora mchoro alafu wanatengeneza kabisa mpaka siku watakapokukamata. Na mara nyingine Mungu huwa anakuonesha, unaona ajali fulani, ni mchoro ule unaoneshwa katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho kimekusudiwa kwa ajili yako au kwa ajili ya mwingine. Na mara nyingi tumekuwa tunapuuzia hayo mambo, tunasema ni ndoto tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna pepo linaitwa Zabaniata. Zabaniata, ukisikia mara ajali za ndege, ajali za meli, ni kazi ya Zabaniata. Mwaka mmoja 2010 tulikuwa tunatoka Pemba. Mungu alitutuma kwenda kufanya kazi moja kule Pemba. Lakini tulipokuwa tumefika, tumepanda pale, Mungu akasema huku mbele kuna hatari, ombeni. Kwa hiyo tulipokuwa tunapita, tulipokuwa tumefika eneo la kuingia Nungwi. Nungwi ni mahali ambapo pana mkondo wa bahari unaounganisha hii bahari kubwa na bahari ndogo.
Hata ukitazama hivi maji unaona mstari umeenda hivi, alafu maji ya huku meusi, maji ya huku unaona kama yana light blue. Tulipofika pale, injini ya meli yetu ikakwama moja. Akasema nilichowaambia ndio hichi. Kwa hiyo tukaliona lile lipepo za Baniata limekaa liko kwa ajili ya kunyonya damu. Lakini Mungu alituambia ombeni, kwa sababu alishatuambia tuombe. Tulikuwa tunaomba, tuliondoka saa 4, tulifika pale kama saa 8 hivi. Tuliomba. Mungu akatuvusha pale Nungwi, pana myumbo mkubwa. Tulipopita sisi, haikupita wiki moja ndio ile MVCPD ilipoanguka pale pale ikaua watu. Kwa hiyo tulikuwa tufe sisi na Serengeti, MV Serengeti.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninakwambia vitu ambavyo ninafahamu vinavyofanya mateso kwa Wakristo wengi. Na sisi tumekuwa ni watu wa kupumbaza tu, bora liende. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna pepo linaitwa Sabilaini. Huyu Sabilaini kazi yake ni kusababisha ajali za mabasi tu. Lakini watu wengi mnaowaona wana vichaa wamefungwa katika eneo la uzima kwenye nyota yao. Na pepo linalotumika kusababisha vichaa, pepo linalotumika kusababisha vichaa naitwa Sakiru, jina yake la Kil. Sakiru jina lake ya Kil. Hili linasababisha vichaa. Ndio maana nataka tukwambie hivi, mtu wa Mungu, ni muhimu sana kujua siri hii ili utoke kwenye shida. Watu wengi tunamdharau shetani, lakini shetani ana akili kulikoni za wanadamu, anafahamu kulikoni sisi. Kinachoweza kutuponya ni jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wenzetu wana majina ya mapepo 99. Maanake kila jina moja linawakilisha kundi la jeshi, lina kazi yake. Nitakapokuwa nakwambia walivyobadilisha majira, nitakwambia jinsi watu wanavyolichukua jini Malik kwa ajili ya kupata utajiri, wanavyobadilishiwa majira, wanavyobadilishiwa nyakati. Kuna pepo linaitwa Sumla. Hili ndio linalosababisha wakina mama wanapoingia walio wengi kwenye hedhi wanapata maumivu makali ya tumbo. Na mtu wa namna hiyo usipomwangalia